East Africa TV and East Africa Radio, Proud Media Partners, Copa Coca-Cola 2018, soka ndio mzuka. Yes, tukiwa bado tuko pande za mkoa wa Kagera, ndani ya manispaa Bukoba, timu nzima ya Copa Coca-Cola ikaamua kumtafuta moja ya kijana wa kike ambaye alishawahi kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola kwa mwaka 2013 hadi 2014 na timu yake ya mkoa wa Kagera, si ndio? Na aliwahi kuwa mchezaji wa Twiga Stars. Huyu binti anaitwa Husna, ni mwanasoka moja matata sana, na huku Kagera anaishi pale kata ya Kashai, mtaa wa Katoto Lwansi. Na tulipofika mtaani kwao tukaambiwa kwa sasa hivi hayupo, bali yuko Mwanza kimasomo. Na sisi timu nzima ya Copa Coca-Cola tukasema kwamba sio kesi, ngoja kwanza tupafahamu nyumbani kwao ili kuweza kupata taarifa zake juu ya soka ambalo yeye anacheza kutoka kwa majirani, lakini pia na familia yake kiujumla. Basi nikwambia karibu sana kuitazama Copa Coca-Cola TV show kupitia hapa East Africa TV. Na mchaka mchaka mzima tukakutana na mjomba wake Husna ambaye anaitwa Hamisi, na mjomba yeye akaamua kutupeleka hadi nyumbani kama ambavyo anatuelekeza hapa.
Mimi naitwa Hamisi Juma, mjomba wake na Husna. Hapa ndo tunaelekea nyumbani anapozaliwa Husna. Karibuni nyumbani. Mtaa unaitwa Katato Rwansi. Mtaa wetu una vichochoro chochoro kwa sababu ni mtaa wa Katato Rwansi, una vichochoro chochoro vya hapa na pale. Hello, hello, hello. Niko nyumbani na wageni wamefika hapa. Na wewe karibu. Nipo. Hapa ndo nyumbani kwa anapozaliwa Husna. Yeye Husna ni mzaliwa wa hapa hapa, hapa ndo nyumbani. Yeye Husna ameanza kucheza mpira akiwa darasa la 3. Amekuja hapo akamchukua shule ya msingi, alikuwa yuko form 4, alikuwa form 3. Wakampeleka Dar es Salaam kwenye shule ya vipaji kwa Kipingo.
Okay, sawa mjomba, tuambie labda ana vitu gani hasa ambavyo mnakuwa mnazungumza ukiwa na Husna.
Kwa kuzungumza yeye alikuwa anasema kwamba mimi siwezi kuacha mpira mpaka maisha yangu yote. Sasa nikawa namshauri, sasa mpira huwezi kuacha mpira, sawa, utapata kipaji cha kuendelea mbele. Akasema sawa, nakihitaji sababu ndio umenifikisha hapa. Nilikuwa namshauri kwamba sawa, endelea na mpira wako lakini na masomo usiache.
Asante mjomba. Lakini pale pale katuka nyumbani, dada yake alikuja akiwa anatokea dukani hivi, na yeye pia tukasema ngoja kwa tuzungumze naye ili kuweza kufahamu vitu gani ambavyo huwa anazungumza na Husna.
Naitwa Salma Ayubu, dada yake na Husna ambaye ni mchezaji wa mpira wa miguu. Mimi kama dada yake nilichukua kipaji chake cha kucheza mpira kama vipaji vingine. Sikuweza kumzuia kwamba asicheze mpira kwa sababu ni kitu anachopenda toka akiwa mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsupport tu.
Salma ambaye dada yake na Husna, tuambie unakichukulia vipi kipaji cha mdogo wako,
Mimi kama dada yake nilichukua kipaji chake cha kucheza mpira kama vipaji vingine. Sikuweza kumzuia kwamba asicheze mpira kwa sababu ni kitu anachopenda toka akiwa mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsupport tu. Anapokwama, anapoomba ushauri, mimi namshauri fanya hivi, fanya hivi mpaka kafikia hatua hii aliyofikia sasa hivi.
na kwa upande wako labda ulitegemea kwamba atafika hapa ambapo alipo leo,
Na kutegemea kama angefika mbali kiasi hiki. Mimi nilihisi labda atakapoendelea na masomo labda anaweza akaacha kucheza mpira mbele ya safari huko, lakini ikawa tofauti. Kwa upande wa mpira kafika hapa alipo kwa sababu alikuwa anafanya kitu anachokipenda. Na ndio maana kafika hapo alipo. Juhudi yake ndio imemfanya aendelee zaidi. Na sisi kama familia tulikuwa tunamsupport kwa kila hali. Hakuna mtu aliyemkatisha tamaa wala kusema labda aache mpira au hivi na hivi afanye labda kitu kingine. Hamna.
na ndoto zake labda alikuwa anakuambia?
Yeah, katika stori zake, ndoto zake anapenda akacheze mpira wa kimataifa. Yaani asiishie hapa tu nchini. Acheze mpira wa kimataifa ili mambo yake yaende sawa.
Na unafikiri labda mashindano ya Copa Coca-Cola yalimsaidia Husna, au unafikiri mashindano haya yalikuwa na mchango gani kwenye kipaji chake?
Bila mashindano ya Copa Coca-Cola kisingeonekana kipaji chake. Imemsaidia sana, kajulikana, kasafiri, kaenda mikoani, kapata medali. Kuna kipindi waenda mpaka Kenya Nakuru kwenye mashindano. Kwa hiyo mashindano ya Copa Coca-Cola ndio imemfanya Husna awe juu zaidi. Bila mashindano hayo asingefika kokote. Angeishia tu kwenye ligi za mkoani hapa.
Asante Salma, wewe endelea kupika. Na kama ambavyo umeweza kuona hizo medali zake za Husna zikiwa zimewekwa hapo nyumbani. So baada ya hapo tukatoka kuelekea mtaani ili kuweza kuzungumza na baadhi ya majirani ambao wanamfahamu Husna. Na hapa tukakutana na mshua huyu hapa, anaitwa Frederick au Baba Franki kama ambavyo anajitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Frederick Buberwa.
Ehe, sawa. Tuambie unamfahamu vipi Husna?
Sasa kuhusu binti Husna namtambua yani akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo huyo Husna alikuwa ni mpenzi wa mpira wa miguu. Sana sana kwenye mtaa kulikuwa hakuna mabinti waliokuwa wanapendelea mpira, isipokuwa Husna alikuwa anajichanganya na watoto wa kiume kucheza ule mpira wa mguu. Basi hata sisi alikuwa anacheza mpaka tunafurahi, sababu alikuwa na challenge hata watoto wa kiume.
Na unazungumziaje kipaji chake?
Basi hivyo hivyo hata sisi tulikuwa tunamshauri kipindi fulani, tunasema bana, ukiendelea na kipaji chako hiki, ukifika mahala uende ukajiunge na nini na mpira wa mguu kwa upande wa timu za wanawake.
Okay, asante Baba Franki. Baada ya hapo tukagawa maelekezo kwamba kuna kocha wake ambaye alikuwa anamfundisha Husna, anaitwa kocha George. Basi tukasogea pale Kaitaba na kuweza kuzungumza naye machache kuhusu Husna. Huyu hapa kocha George.
Una place pass pale, unapita nje, ana control, unacheza, unafuata, sawa. Twende tu. No, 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 no. Mimi hapa naitwa Coach George Simon. Napatikana katika mkoa wa Kagera. Huyu Husna ni binti ambaye mimi tangu mfahamu niligundua kwamba ana kipaji. Ni miongoni kati ya wasichana wachache ambao nilijaribu kuandaa na wamefikia level kubwa. Hii kitu iliwapekea mpaka kupata shule ya academy ya Mr. Kipingu Dar es Salaam pale. Yeah.
Husna alikuwa anajituma vipi uwanjani, hasa hasa kwenye mazoezi na wenzake hivi?
Huyu mimi namchukulia kama ni mtu aina yake kwa sababu yeye mazoezi alikuwa ategei, sio mvivu, alikuwa anapenda kujua zaidi, lakini zaidi sana sana vile vile alikuwa anapenda kucheza na watoto wa kiume. Kwa hiyo kitu kikubwa alikuwa anakipata huko katika hali ya ushindani. Yeye kama binti, huyo binti aliweka pembeni. Akaingia katika hali ya kushindana kama ambavyo wako wanaume. Kwa sababu shughuli aliyofanya hii shughuli ilikuwa inafanyika na vijana wa kiume. Kwa hiyo aliweka usichana pembeni akataka kufanana fanana na vijana wa kiume.
Na unafikiri mashindano haya ya Copa Coca-Cola yalikuwa na mchango gani pia kwake?
Copa Coca-Cola imechangia kwa kiasi kubwa sana kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi unapata tournament mbalimbali, kule unaenda kukutana na vipaji mbalimbali pia, kwa hiyo inapandisha kiwango chako katika hali ya kucheza.
Okay, asante sana kocha George, ndio? Lakini pia asante Baba Frank, lakini pia asante mjomba na Salma pia, ambao hao wote ni ndugu zake na Husna. Sasa timu nzima ya Copa Coca-Cola tukasema kwamba lazima twende Mwanza tukamtafute Husna ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo tumepewa kutoka kwa ndugu zake huku Kagera. Basi safari ikafungwa kutoka pale Kagera hadi Mwanza katika chuo cha FM branch ya Mwanza. Husna ndio anasoma pale kozi yake ya uhasibu. Yeah, huyu hapa.
Kwa jina naitwa Husna Ayubu Musa Mpanja, ni mzao wa Kagera. Nipo Mwanza kwa sasa, nasomea chuo cha FM, nasomea uhasibu. Ni mchezaji ambaye nimeweza kushiriki Coca-Cola mwaka 2014 na 13. Katika michezo yangu nacheza namba 5, namba 6, 9, 10, ila kwa kurahisisha nacheza namba zote kasoro kipa.
Of course tumetokea Kagera kwenu, sawa, kule mtaani kwako, sawa eh? Na tumeona na mjomba baba Frenki na dada yako Salma. Sasa basi tumekufuata wewe hapa AFM ili kuweza kuzungumza na wewe kuhusu masuala ya soka. Sawa eh? Sasa mjomba wako akasema kwamba kipaji chako cha soka kimeanza shule ya msingi. Hivi ni kweli?
Ni kweli mjomba wangu anafahamu kipaji changu kuanzia utotoni, kwa sababu ni mtu ambaye alinilea, nilikuwa naye karibu na aliweza kunishauri pale ninapokosea.
Dada yako Salma amezungumza vitu fulani hivi kuhusu kipaji chako wewe cha soka. Sasa hebu tuambie, hivi mlishagombana labda kutokana na kipaji chako wewe cha soka?
Ni kweli kwa sababu yeye kama dada hawezi akaacha kumkosoa mdogo wake, hata kama yeye kanikosea itabidi mimi nijishushe kuonekana kwamba ni mkubwa wangu. Aliweza kunikosoa endapo akiona naanza kuwa mvivu labda shuleni na base kwenye mpira, ila yeye aliweza kuniambia kwamba nijaribu kujitahidi ni balance mambo yote, na ugomvi wake mimi na yeye ni kunaona na base sehemu moja, wakati anajua kuna maisha pia baada ya mpira.
Na baba Frenki bwana au Frederick ambaye anauza duka pale karibu na nyumbani anasema kwamba anakujua sana kwamba wewe sio mjeuri mtaani na ulikuwa msichana pekee ambaye unacheza soka. Hii ni kweli kwamba kulikuwa hamna msichana mwingine yoyote?
Hilo ni kweli kwamba Baba Frenki aliyoeleza hapo kwamba kweli nilikuwa mstaarabu na kwa wasichana nilikuwa peke yangu kwamba nacheza mpira, japo wengine walikuwepo ila walikuwa wanashindwa kujitokeza. Na hiyo yote ni changamoto ya wazazi, kwa sababu wazazi wengine walikuwa wanashindwa kuwasupport wachezaji. Kwa mfano kwa watoto wa kike tulikuwa tunakatazwa, unakuta wanakuambia ukijihusisha na huo mchezo utakuwa Bennett na boys na kusahau mambo ya kufanya dada. Kwa mfano unakuta muda wa mazoezi mama anakubania kwamba uje upike. Kwa hiyo unakuta wazazi walikuwa wanaweza kuwabana watoto wao wa kike, kuwashindwa kuwafanya wakaweza kuonekana, wakati kupitia michezo inaweza kuwasaidia hata kupata shule.
Na pia wewe kama msichana, si ndio? Unafikiri mtaani walikuchukuliaje wakati unacheza soka? Na imeshazoeleka kwamba soka mara nyingi wanacheza wanaume.
Kuna wengine walikuwa wanaita ile kwamba dharau. Hajaitokea msichana kwamba kucheza mpira wa miguu. Kwa sababu kwa miaka ya nyuma kweli wasichana kwa mkoa wangu hasa ambao ni Kagera kulikuwa mna wachezaji wengi wa kike, kwa sababu walikuwa wanajua mwanafunzi akiacha masomo akaenda kucheza Coca-Cola itamsaidia kwamba itampunguzia kusoma masomo yake kwamba atakuja kufeli. Ila ni kitu ambacho hakipo hicho, kwamba mtu unapokutana na watu wengi inakusaidia pia kufanyaje kupata mawazo tofauti tofauti. Sio kwamba tunapoenda kwenye michezo hii ya Coca-Cola kwamba tunacheza tu. Kuna muda wa kuresti. Unapopumzika inawasaidia kufanya discussion, labda shule fulani wamesoma kitu fulani, labda nipe idea, sisi tumefika hapa. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo.
Sawa Husna, baada ya kutoka pale nyumbani tukaelekea pale Kaitaba na tukaonana na kocha George. Nafikiri unamfahamu vizuri, si ndio? Yeah, sasa kocha George bwana akasema kwamba wewe ni mwepesi sana uwanjani na unaelewa vitu kwa haraka sana, hasa hasa kwenye mazoezi. Ni kweli?
Mwalimu George ni kocha ambaye ameishi na mimi kwa muda mrefu sana, tangia nikiwa mdogo. Kwa hiyo ananijua mpaka sasa hivi nakuwa. Na kwa sababu nilikuwa nimejiwekea malengo kwamba nacheza mpira ili nije kufika mbali zaidi, sio Tanzania ila nje ya Tanzania. Kutokana na yeye kunifundisha kwanza nipo mdogo, alikuwa anajitahidi kunishawishi kwamba naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo na mimi ilikuwa inanipa moyo na kujitahidi kuweza kujituma.
Na uliwezaje kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola hadi kufikia national team?
Sawa. Mpaka kuja kuchaguliwa national team kuna hatua ambazo tulipitia ambayo ilikuwa ngazi ya mkoa, wilaya. Nashukuru Mungu katika hizo ngazi zote nilikuwa mimi ndo nahodha wao ambao nilikuwa naongoza mpaka kuja kufika hatima ya kucheza finali ya Coca-Cola. Kwamba tukutana na changamoto nyingi ila tulijitahidi kupambana nazo. Ila yote na yote nashukuru Mungu, vijana walipambana, walijituma, wakiongozwa na kapteni wao ambao ndo mimi, na kuweza kufikia malengo yote ambayo tulikuwa tumeyataka.
Okay, asante sana Husna, endelea kukaza pia kwenye soka, lakini pia endelea kukaza kwenye masomo yako, si ndio? Kwa sababu pia soka nalo lina mzuka wake. Na tumekamilisha mzuka kinamna hiyo.
Yes, kwenye maufundi kama kawa, skills za soka, uwezo nini, si ndio? Pale pale ndani ya viwanja vya Kaitaba, kijana huyu hapa akasema kwamba yeye ana uwezo mkubwa, anataka aoneshe jinsi ambavyo anaweza kucontrol mpira, na sisi timu ya Copa Coca-Cola tukasema sawa, tumpe nafasi. Yes, na kwenye Copa Challenge bwana, kama kawa tukarudi Kaitaba na vijana wakasema kwamba wanaweza kuonesha uwezo wao kwenye soka na kutoboa hii Copa Challenge yetu. Basi tukasema sawa, na tukamwachia MC Mwaipopo ili aweze kutoa maelekezo kamili kwenye hii challenge.
Naomba mnisikilize, natoa maelekezo. Zawadi bado tunazo nyingi na tutazitoa zote, lazima ziishe. Mwanafunzi unanisikia? Na wewe unanisikia? Hawa ni wanafunzi wenzenu. Watakuwa wanasukuma hizi tile. Huyu atamsukumia huyu, litakuja. Ikifika hapa taridaka atalirudisha. Ikifika hapa taridaka atalirudisha. Ikifika hapa taridaka atalirudisha. Wakati tile linapita kwenda na kurudi, wewe utakuwa unapiga mpira, unahakikisha mpira unaingia hapo ndani. Kwa unapiga wewe, tile imeenda, likirudi anapiga huyu. Hivyo hivyo mipira mitano, ukipata mitatu, carton moja ya Coca-Cola ni ya kwako. Na t-shirt juu yake. Tuko tayari? Mbona kama una wasiwasi? Eh? Kaishaije na wasiwasi wasi. Okay, twende tuanze. Twende mpira wa kwanza, wewe zamu yako. Rudisha tile, zamu yako. Rudisha tile, zamu yako. Rudisha tile. Wewe zamu yako. Twende, rudisha tile. Rudisha tile. Rudisha tile. Rudisha, malize mpira wake yule. Wow. Wengine wawili ambao hawajashiriki tafadhali chap chap.
Yeah, mimi niseme asante sana kuangalia Copa Coca-Cola TV show kutoka hapa East Africa TV. Mchaka mchaka mzima ulianzia kule Bukoba na tukamalizia Mwanza, si ndio pale kwenye Mzuka, au sio? So tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Rich Brandio na hii ndio Copa Coca-Cola TV show. Endelea kutazama East Africa TV. Sisi tunasema kwamba Copa Coca-Cola 2018 soka ndio mzuka. East Africa TV and East Africa Radio, Proud Media Partners. Copa Coca-Cola 2018, soka ndio mzuka.